Mwaka Mungu amedéfinir kuchanger historia ya maisha yako. Aussi certaine que celle de l'aurore. Il viendra pour nous comme une onde, comme la pluie du printemps qui arrose la terre. Amen. Swahili.
Swahili.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasi na tujue, Naam, tukaendelee kumjua Bwana.
Na tujue. Naam. Okay.
Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyweshayo nchi.
Oh.
Amen.
Amen. English.
English, we read the name of Jesus Christ.
Amen.
Let us try to know the Lord. He will come to us as surely as the day dawns.
As surely, certainement, Kweli kweli atakuja.
As surely. As surely as the spring rains the water the earth. Amen.
Amen. Sawa. Kama auseme amen, kuko hiyo anaanza utaendelea jua bajua. Wanaanza inaendelea. Atakuja kwetu done c'est certain, ni uhakika.
It is surely.
Ni uhakika, mimi naamini, mimi najua atakuja.
It is sure, I believe, I know he will come.
Jinsi mimi naamini kutakucha, ndio jinsi mimi naamini ya kwamba atakuja.
The way I believe morning will come, the same way
Jinsi kesho kutakucha, mimi najua kama atakuja tu.
I know he will come.
Na kitu yenyewe inanimotive kujua ni nini?
And what motivates me to know is Faith.
Imani. Sababu tumeokolewa kwa imani.
Because we have been saved by faith.
Mwenye haki wangu anaishi.
My righteous live.
Tutaenda mbinguni, tutabarikiwa, tutazala, tutaendelea mbali kwa imani.
We shall go to heaven. We shall be blessed. We shall give birth. We shall go forward by faith.
Biblia inasema pasipo imani hakuna kumpendeza nani?
The scripture says, without faith one please who?
Acha tuasosie deuxième verset, Ecclésiaste chapitre 11.
Let us go to the second verse, Ecclesiastes chapter 11.
Ecclesiaste mimi nawaza ni Mhubiri
Ecclesiastes chapter 11.
sura ya 11 na mstari wake ni wa kwanza.
Ecclesiastes chapter 11 verse 1.
Tafuta kwa Kiswahili,
You read it in Kiswahili
nasoma kwa Français.
and French.
Jette ton pain à la surface des eaux, car avec le temps, tu le retrouveras. Amen.
Amen.
Swahili.
Karibu sana pastor.
Tupa chakula chako juu ya maji
Swahili inasema chakula, lakini mwingine Swahili inasema mkate juu ya maji.
Na utakikuta nyuma ya siku nyingi.
Aha! Chakula chako utakikuta nyuma ya siku nyingi. Merci Arsene. Msome na Kiingereza.
We are reading also in English. Invest your money in foreign trade.
Your money.
Yes.
Hapana, hii inasema money. Hakuna ingine ya Anglais.
Another English.
Money hapana. Ndio vile inasema. Ecclesiastes chapitre 11 verset 1er.
Verse 1.
Ile itatupoteza hiyo. Mimi naona pale mkate. Jette ton pain à la surface des eaux. Hakuna anglais yenyewe inasema juu ya chakula, food. Hakuna.
Iko.
Iko wapi? Basi ni tableau haikukuwaka ya kwa ya Kiingereza lakini. Aha.
We are reading the name of Jesus.
Aha.
Cast the bread upon the waters, for thou shalt find it after many days. Amen.
After many days.
Yes.
After many days. Sasa ile inasema pia tupa mkate wako juu ya maji,
It says, cast your bread upon the waters,
kisha utaiokota
then you will find it after days.
kisha siku. Wangapi wanaamini?
How many believes?
Bongo mnadanganya bongo wewe. Bongo. Kama ni vile tulete mai hapo tulete na mkate. Na unaamini? Tupa mkate wako kumaji.
Cast your bread upon water.
Kisha siku nyingi utaiokota.
After many days you
Acha Mungu akushangaze kwa hiyo reflection.
Let God amaze you.
Kwanza mtakiwa penda Mungu akushangaze mwa ile imani.
God amaze you in that Cassava you can put in water.
Ewa ni kesho utaikutana na muhogo.
Tomorrow you'll find it cassava.
Lakini mkate yenye wanaita mkate unaitia tu mai.
But bread, that is called bread, you just place it in water.
Oh, sawa. Inaishia pale.
It will resolve, dilute immediately.
Donc historia ya kusema mkate vinaishaka.
The story of saying bread, it always ends.
Utapata vitu vingine vyenyewe kwa mkate.
You get something different from bread.
Lakini mhubiri anatuambia tupa mkate wako juu ya maji.
But Ecclesiastes is telling us, cast your bread upon the waters.
Tupa mkate wako juu ya maji.
Cast your bread upon the water.
Juu uone tu jinsi iko naenda, wewe usibakie pale.
So that you may see the water is going, don't remain there.
Kuya hapa kwenye maji iko nateremkia, utapata hiyo mkate.
You come here where the water is flowing, you pick up that bread.
Kila mtu mwenyewe ametupa mkate juu ya hii maji.
Everyone has thrown the bread upon the water.
Acha iokote kwa jina la Yesu Kristo.
May you find it in the name of Jesus Christ.
Okay, mimi najua pale ni sawa.
I know that is now okay.
Pale ni sawa kabisa. Ukweli tatu kuhusu mkate, kuhusu imani.
Three things concerning faith.
De. Ukweli mbili kuhusu imani.
Two truths concerning faith.
Biblia inasema hivi katika Hebrews chapitre 11 verset 1.
The Bible says this. In Hebrews chapter 11 verse 1,
Basi imani ni kuwa na hakika
that faith is being certain
ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
of things to come, of things that are not yet seen yet.
Waebrania 11:1.
Hebrews chapter 11 verse 1.
Imani ni kuwa na uhakika,
Faith is having certainty.
kama vile mhubiri anatuambia, imani ni kukamata mkate, unakuwa na uhakika ya kwamba utaipata.
As Ecclesiastes said, faith is getting bread. You have a certainty that you'll find it.
Watu wote wenye hawana uhakika kama watapata mkate apre kuitia mumai, hawezi pata mkate.
Everyone who has no certainty that they will get bread after throwing it in water, they can never pick bread.
Bote wenye watakuwa na mkate ni wenye wataamini, ni wenye wataitika.
All those who have bread are people who believe, are people who accept.
Kusudi tupate mkate, haiko kwenda ku boulangerie, haiko kwenda mu marché ya pain, lakini ni kuitupa kumai kisha unaipata.
For us to get bread, it is not going to the bakery. It is not going where they sell bread. It is to cast it in water. Then you pick it.
Wote wenye watatafutia mkate ku boulangerie hawatapata mkate,
Whoever will look for bread in the bakery, they will not get it.
kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni kuamini kabla hujaona.
Because faith is to have certainty of things to come. Is to believe before seeing.
Romans chapter 10 verse 17.
Romans chapter 10 verse 17.
Hii imani ya hivi inatoka wapi?
Where does this faith come from?
Inatoka kwa njia ya kusikia.
It comes through the ways of listening.
Ukweli ya kwanza ama maana ama sorte ya kwanza ya imani
The first truth, or the first type of faith,
ni imani inayoleta wokovu.
it is faith that brings salvation.
Amen.
Amen.
Vous y êtes?
Are we there?
Are you together?
Tuko pamoja?
Sema yes. Okay. Aina ya kwanza ya imani, imani inayoleta wokovu au la foi du salut.
The first sort of faith, faith that brings salvation, or the faith of salvation.
Imani inayoleta wokovu ni ya kwanza.
The faith that brings salvation. That is the first one.
Na hii imani inakuja wakati yenyewe mtu anaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
And this faith, it comes when a person believes Jesus Christ as the personal savior of his life.
Ile msukumo, ile wito, ile engagement, ile nguvu, ndio tunasema imani ya wokovu.
That thing that pushes you, that call, that engagement, that power is what is called faith of salvation.
Imani yenyewe inaleta wokovu kwa sababu imani inakuja kwa njia ya kusikia, kusikia neno la Mungu.
Faith that brings salvation, because faith comes through listening, listening to the word of God.
Biblia inasema hivi katika Luka 7 mstari wake wa 6, baliposikia kwa niaba ya Yesu,
The word says in Luke 7, verse 6, when they heard about Jesus Christ,
waliposikia wakisema kwa niaba ya Yesu, wakaamini, wakapata wokovu.
when they heard them speak on behalf of Jesus Christ, they believed. They got salvation.
Sawa jinsi mie na wewe tulisikia mahubiri wanahubiri Yesu Kristo anaokoa, Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima, Yesu Kristo ndio mlango wa kwenda mbinguni, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Just like you and I. We have preachers preaching. Jesus saves. Jesus is the way, truth, and life. Jesus is the way to heaven. Jesus Christ, Jesus Christ.
Ukishasikia ukaamini, ukaishia pale, utakuwa wa bure.
When you listen, you believed. You did not stop there. You will be a useless person.
Okay, useless. Ndio mtu mmoja wa ovyo ovyo.
Someone who is very useless.
Ukweli ya kwanza kuhusu imani ni imani ya kuleta wokovu.
The first truth concerning faith,
Basi
faith that brings salvation.
hii imani kila mtu Mkristo.
Nayo.
This faith every Christian has it.
Umeokoka ndio, umemwamini Kristo ndio, Hao inaisha pale.
You are saved, yes. You have believed Christ, yes. And yet from there, the faith of salvation.
La foi du salut. Hii foi du salut haiko foi yenye inatetemeshaka ulimwengu.
This faith of salvation, it is not a faith that that shakes the world.
Mwenyewe anaweza tetemeka juu umeamini ni nani?
Someone who may shiver because you believed is who?
Juu umeamini.
Because you have believed.
Mbinguni tu ndio wanafurahi, lakini kuamini po uende ambia papa sasa nimeamini,
Only the heavens, they will rejoice. You go and tell Papa, "I have believed."
atakuona na kucheka na sema mimi niliamini mkatembea
He will look at you and laugh at you and say, "Me, I believed in 1982
au 70,
or in the 70s."
haitetemeke.
He will not shiver. Amen.
Ole kwako wewe mwenyewe uko na imani ya wokovu tu.
Now, all to you who has faith of believing,
Deuxième dimension ya imani
second dimension of faith, it is faith of doing.
ni imani ya kutenda, La foi opérationnelle, La foi qui opère les miracles, La foi agissante, La foi, imani yenyewe iko na demonstration.
Faith of operation. Faith that operates miracles. Faith that operates. A faith has demonstration.
Biblia inasema hivi, La foi est une démonstration de l'esprit.
The Bible says this. Faith is a demonstration of the Spirit.
Okay. Imani ni demonstration ya esprit.
Faith is a spiritual demonstration.
Hiyo imani yenyewe inafanya miujiza.
That is the faith that performs miracles.
Hapana imani ya wokovu tu, ile ya kuamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini imani yenyewe una prove.
Not faith of salvation Believe Christ as a savior of your life. But the faith that you prove, you reach before someone, you tell him the name of Jesus, Stand up.
Unafika mbele ya mtu, unamwambia kwa jina la Yesu, simama. Hiyo imani yenyewe iliponesha kiwete mu Matendo ya Mitume sura 3.
That is the faith that heals. A group of someone, they told this person, "We have no money or gold, but what we have, stand up.
Wakamwambia huyu mtu, hatuna fedha wala dhahabu, lakini yenye tuko nayo, simama kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus
Foi kwanza, foi kwanza ya wokovu, Kisha deuxième niveau unaongeza ako maneno, unatémoigner.
Faith first of salvation. The second level, add again word, You testify.
La foi opérationnelle ikasisimua mtu mwenye atembee, unamwambia neno, ile neno inavaa mwili na anaona muujiza.
Operating faith, it stimulated someone who was not walking. They told him the that word And he saw the miracle.
Wenyewe atatetemekesha dunia, ni wenye iko na foi opérationnelle.
People will shiver this world. Operating faith.
Ndio wenyewe atatetemekesha ulimwengu.
These are people who will shake the world.
Mimi na Hamisi tufika kwa Modembi, hatukukuwa na kitu, lakini tukakutana huyu baba akatuambia iko nateseka.
Me and Amisi, when we had met we had nothing. But we met this man. He told us he's suffering.
Tukamwambia papa, je, unaamini huyu Mungu?
We told him, "Papa, do you believe this guy?"
Akasema papa, naamini.
He said, "Yes, I believe."
Mimi sijue kama ni mpagani, sijue kama ni Mkristo, lakini j'ai la foi opérationnelle.
I don't know if he's a pagan. I don't know if he's a Christian. Because of operating, I told him, in the name of Jesus Christ.
Nikamwambia baba, kwa jina la Yesu Kristo, Nikajiendea yenyewe vitafanyika sijui.
I went. What will come after, I don't know.
Opérationnel.
Operational.
Haiko foi ya kukuya tu unaikala mkanisa.
It's not a faith of coming and church.
Ah.
No.
Ni foi ya kukuya unatamka maneno kwa jina la Yesu Kristo.
It's a faith of coming. You speak out what? In the name of Jesus Christ.
Biblia inasema hivi, mkiwa na imani kama punje ya haradali, mtaambia mlima huu, ondoka uende jitupa mumai, na itatendeka.
I'm saying this. When you have faith like a small you tell this mountain, go and throw yourself Until come to I love Jesus Christ because it's the beginning, the beginner of faith, of doing things.
Unampenda Yesu kwa sababu yeye mwanzilishi wa mwanzilishi wa imani ya kutenda kazi, Akatenda mbele ya kipofu, akamponya.
He did before the blind person. He healed him.
Yesu alikuwa anatembea na hii foi iko opérationnel.
Jesus Christ. He was moving with faith that is operational.
Kama mko na imani kama hii, mtaambia mlima uondoka, uende fasi fulani, na itaenda.
If you have certain faith like this, you tell this mountain, this you go in a certain place, It will obey.
Akatoka Galilaya anaenda Kapernaum.
He left Galilee. He went to Capernaum.
Biblia inasema kufika mjia, akaona mti, mti.
The scripture said on his way, he saw a tree, A tree.
Yesu akatarajia, akatarajia.
Jesus Christ. He accepted, Expected.
Donc alikuwa kwanza na besoin.
He needed first.
Sikia, hauwezi pata muujiza kama huna besoin ya muujiza, hawezi iona.
Listen, you cannot see a miracle without needing it. You can't see it.
Mwenye ataona ni muujiza.
Someone will see the miracle.
Biblia inasema Mhebreo yule mwenye anatarajia,
The Bible says someone who's expecting.
Bila kutarajia hakuna.
Someone is expecting.
Angetarajia kupata.
On, come on, come on.
Maneno yenye Yesu alisema.
The word that Jesus spoke, may God bless you.
Mungu akubariki mama. Nilikuwa nishakukosa.
I was
Unafundisha hapa mimi nakosa kamili shule.
teaching here, not get given one May God operate miracles to you.
Acha Mungu aopere miracle kwako. Hii mti haikukauka juu ya jua.
This tree, it's never dried up because of sunshine.
Hii mti haikukauka juu imezeeka.
This tree never dried up because it's grown old.
Hii mti haikukauka juu waliikata, lakini hii mti ilikauka juu ya maneno yenye Yesu alisema.
This tree never dried up because they cut it down. But this tree, it's dried up because of what Jesus Christ said.
La foi opérationnelle. Acha Mungu aseme neno juu yako.
Operating faith.
Acha Mungu aseme neno juu yako.
Let God speak a word upon you.
Akisema ndio, hakuna mwenye atasema hapana.
When he says yes, no one says no.
Akisema ndio, na shetani atasema ndio.
When he says yes, even Satan will say yes. Amen. Oh, come on.
La foi opérationnelle.
Faith that's operating.
Hakuna kenye kina resista.
There is nothing resist operating faith.
Foi opérationnelle. Cheza na nabii, cheza na pastor, cheza na mtumishi, lakini usicheze kwa imani yake.
You joke around with the prophet. Joke around with pastors. Joke out with servants. But don't joke with their faith.
Gusa kwa vyote asema,
Touch everything I said.
lakini usiguse na imani yake.
But don't touch his faith.
Nilikuwa pale.
I was there.
Naona tena bariki. Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Mungu akuinue sana.
May God lift you so much.
Yes, mwenyewe atabadilisha historia ya familia yenu na huko ndani.
Among people who change the story of their family, may you be among.
Mwenye angekuya anaona hii mti, aliona inameremeta itazala, lakini Yesu akatarajia hakuiona, akasema niko na foi opérationnel, sina besoin ya shoka juu kauke.
Someone who could come and see this tree. He said shining to give fruit. But Jesus expected. He did not get it. He said, I have operating faith. I don't need a hoe for you to dry up.
Sina besoin ya shoka juu nikukausha,
I don't need an axe for you to dry up.
sina besoin ya mpanga juu nikukausha.
I don't need a panga to dry you up.
Hapana, sina besoin ya jua.
No, I don't need sunshine.
Mwambie mtu moya mwenye atakuwa na foi iko opérationnel, atapanda wakati ya jua na utakomala kwa sababu uko na foi yenye iko opérationnel.
I'm telling someone. Someone is operating faith. He will plant during dry season and they will harvest because faith is operating.
Yeah.
Oh, I'm telling someone this.
Mimi naambia mtu moya mwenye iko na foi yenye iko opérationnel ataenda gonga, ataenda gonga kwenye anafungulia nako, kwenye anafungulia nako, akose tena foi opérationnel, batafungula, bakufungulie mlango, wanifungulie mlango, mlango ifunguke kwa ajili ya kanisa, mlango ifunguke juu ya kanisa, watoto wote ya Calvary, wafungulie milango, fungulia milango, fungulia milango pastor.
Faith that is operational. You will go and knock. Let the doors open for people. Let the doors open for people. Because of operating faith, they will open. Let them open for you the door. Let them open for you the door. Let the doors be open for the church. Let the doors be open for the church. All children of Calvary, let the doors be open. Let the doors be open. Let the doors be open, Pastor.
Sasa Mungu afungulie mlango,
Let God open the doors, Pastor.
Mungu apatie moto ya kutembelea kwa jina la Yesu Kristo.
May He give you a motorcycle in the name of Jesus Christ.
Donc hii ni foi iko opérationnel.
Now this is something that is operational.
Pourquoi?
Why?
Kwa sababu hakuna kenye kina resista
Because there is nothing that resists the word.
kuneno. Neno inaumba, neno inabariki.
The word creates. The word blesses.
Mwenye atapata bahati ni mguse, kisha mimi nasema neno sema, kwa sababu Mungu amenipatia foi iko opérationnel.
Someone who and they touch them and they say word upon you. Because God has given me a faith operation.
Hapana tu foi ya sali, hapana.
Not only of salvation, no.
Hapana foi ya sali, hapana.
Not faith of salvation, but operating faith.
Mais la foi opérationnelle. Mungu mwenyewe opere miracle.
This God will operate miracles.
Acha opere miracle mwa hii kanisa.
Let him operate miracles in this church.
Atafanya hata wewe huamini, mimi naamini.
Even if you don't believe, I believe it.
Je crois à mon Dieu.
I believe my God is capable of doing it.
Il est capable de le faire. La foi opérationnelle.
Operating faith.
Mbona hatuanza?
We haven't started yet.
Yesu, Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Asa tunaingia sasa mu Ecclesiastes chapitre 11.
Now we are going in Ecclesiastes chapter 11.
Jette ton pain.
Cast your bread.
Hapana.
Yes.
Ile Kiingereza ile nani? Ile ndio ulisoma nyuma.
Cast your bread.
Tupa mkate wako juu ya maji.
Cast your bread in the waters.
Ni contradiction.
It's something contrary.
Nyie wote mnajua mkate.
All of you know the bread.
Dawa yake ni maji.
Its medicine is water.
Hataki mkate kivimbe chikwe chae.
Even if it is very big.
Siku moja zamani, unajua papa aliuza radio.
Long time ago, Father brought a radio.
Radio za zamani zilikuwa nakia mlikarton hivi vya mweupe.
Those radios used to come in white boxes.
Sasa jirani yetu alikuwa anauzisha essence.
Our neighbor used to sell fuel.
Kikarton moja kilikia kama kiradio kinaitwa kama turbo kama vitu gani sasa.
There is a box that came with a radio called Turbo, I don't even know.
Unakitia mu essence.
When you put it in fuel,
Eh bwana, hata nichapata hii nyumba.
Even if it's bigger than this house, it will dissolve.
Kinaisha. Na mkate ni vile.
Bread is also the same.
Mkate uitie tu kumai basi.
Bread, just put it in water. It's over.
Na mwenye iko na meno atakula ile mkate kama bui.
Even someone who has teeth will eat bread, porridge.
Na mwenye ana meno atakunywa kama bui.
If someone without tooth will take it as porridge because of bread.
Juu ya mkate. Na wengine wanatumia hii maono.
And people who use this revelation,
Ni wenye iko na foi opérationnelle.
people who have operating faith, I'll speak of three people, then we pray God.
Nasema juu ya watu tatu, kisha tuombe Mungu. Tupa mkate wako juu ya maji.
Throw your bread on water.
Juu ya nini?
Why?
Juu ya nini?
Why?
Mimi napenda mwana atanishibia.
I want someone who will answer me.
Tupa mkate wako juu ya maji.
Throw your bread upon the water.
Pourquoi?
Why?
Hamkusikia.
Maybe you don't listen.
Acha nisome.
Let me read.
Jette ton pain à la surface des eaux, car avec le temps, tu le retrouveras. Juu ya nini kutupa mkate kumai?
Why throwing your bread on water?
Uipate.
So that you'll get it after some days.
Nikusema
It means this.
kama unapenda ukose mkate,
If you want to lack bread, eat it.
kula. Usitupe.
Don't throw it.
Njoo hiyo.
That is it.
Kama unapenda ukose mkate, kula.
If you want to miss out bread, eat it.
Niko naombea huyu mwenyewe alivalisha hapa mama.
I'm praying for this person who dressed
Juu hakuvala lakini anavalisha.
because he never dressed but dressed people.
Alitupa mkate wake juu aipate.
She threw out pick it.
Acha apate kwa jina la Yesu Kristo.
Let her get it in the name of Jesus Christ.
Mbele niseme hawa trois personnes, acha nipale example ya Biblia.
Before I give these three people, let me say this example.
5000 personnes bila kukonte ba femme banakuwa mbele ya Yesu.
5,000 people, without counting women, they are before Jesus Christ.
Wakasema hivi, bapatie chakula, bapatie mkate.
They said this: give them food, give them bread.
Kakiana mwa hivi kakasema, hatuna chakula.
A certain boy said, we have no food.
Tuko na nini?
We have what?
Tuko na nini?
What do we have?
Mikate tatu na samaki mbili.
3 bread and 2 fish.
Sasa Yesu akasema,
Now Jesus said,
mubagabulie.
distribute to them.
Ndio alisema.
Is it how he said?
Kiana anakuja anasema,
The boy came and said, we have bread here and fish.
kuko mikate hapa na samaki. Ingekuwa pastor
If it was pastor,
Agawe.
angesema gabula
he could say, distribute.
batu tatu na roho ya njala.
With that hunger,
Haki ya Mungu trois personnes tu ndio walikamataka. Juma angeshana.
only 3 people could eat.
Na sasa ingine zingeshia mitume wao peke.
Okay? Na hazinge baene.
And couldn't overcome all of them.
Amen.
Yesu akijua principe ya Ecclesiastes akaambia ukia,
Jesus knew the principle of Ecclesiastes. He told this boy, bring it.
mulete mikate hapa kwangu.
Bring the bread to me.
Agawe.
Agawe. Amen.
No, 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 usikule, usipime kula mkate kama unataka mkate.
No, don't eat bread if you want bread.
Usipime kula mkate kama unataka mkate.
Don't try to eat bread if you need bread.
Kusudi urekipere mkate, tupa hayo kumai, kisha utaiokota.
For you to get bread, throw it in water. Then you'll find it.
Akasema mniletee mkate, akaibariki, kisha kuibariki, wapatie sasa.
He told them, bring to me the bread. He blessed it. After blessing, give it to them now.
Wakakula, wakasasa.
They ate. They became satisfied.
Amena. Ningoe pale.
Ay, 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 ay.
Wait for me there.
Mimi nataka sema na mtu moya, mama yake ya Musa.
I want to say with someone, the mother of Moses.
Amena.
Amen.
Amen.
Nataka sema na mamake ya Moise.
I want to say with the mother of Moses.
Mimi nataka sema na mamake ya Musa.
I want to say with the mother of Moses.
Mama yake ya Musa akazaa mtoto ambaye anamuita Moise.
The mother of Moses. She gave birth to a boy that called him Moses.
Akasema hivi, nikamweka hapa, nikamweka mwangu, atakufa, atakufa.
She said this, I will keep him here. If I keep him in my house, he will die. He will die.
Akasoma Ecclesiastes, akasema tupa, tupa kumai.
She read Ecclesiastes. He said, throw into the waters.
Yesu wewe, Safina.
They made for him an ark.
Juu ya nini hakuzamaka?
Why didn't he sink?
Juu ya imani ya babake ya Musa.
Because faith of the mother of Moses.
Imani ya babake ya Musa.
Faith of the mother of Moses.
Akaelewa ya kwamba juu ya mai, juu ya mai kuko safina ambayo itaogelesha Musa.
She understood upon the water, upon the water, there is an ark that will make him
Jette ton pain et tu le retrouveras.
throw your bread and you find it.
Je, mamake ya Musa alipata Musa au?
Did the mother of Moses get Moses or not?
Ona cha kushangaza, wanaona Musa iko nalia, wanaenda wanaambia binti Farao, tunakusii, niambie niende ambia mama,
There's something amazing. They saw Moses crying. They went and told the daughter of Pharaoh, "We are requesting of you to go tell the mother."
nawaambia kama mko na mkate utazaa mtoto na wanakulipa juu ya kunyonyesha mtoto wako,
And if you have bread, you give birth to your child, and you pay for breastfeeding your own child.
wanakulipa juu ya kunyonyesha mtoto wako.
They will pay you for breastfeeding your own child.
Wakakuwa nalipa mama yake ya Musa juu ya imani yenyewe alikuwa nayo.
They'll be paying the mother of Moses because of her faith.
Tupa mkate wako juu ya maji, utairécupérer.
Throw your bread upon the water, you will get it.
Wote wenyewe wametupa mkate yao kwa kanisa.
All those who have thrown your bread in the church,
Yesu, acha wakote, acha walokote hayo, acha walokote hayo,
let them find it. Let them find it.
acha walokote hayo.
Let them find it.
Je, niko nasema na mama wa Musa hapa, niko nasema na mama wa Musa.
I'm saying with the mother of Moses here. I'm saying with the mother of Moses.
Ningekuwa na Yokebedi hapa, ningekuwa na mama yake ya Musa hapa, kama ninapata hapo maamena, kama ninapata hapo maamena, juu Musa wako atapatikana,
If you had the mother of Moses, I would have got a lot of amens. I would have because your Moses shall be got.
juu Musa wako atapatikana.
Because your Moses will be I when you get your Moses, you will get your Moses.
Je dis bien, Musa wako atapatikana, Musa wako atapatikana. Mimi sio Musa wako ni kazi, acha kazi ipatikane, kwa sababu unapana kazi.
I don't know your Moses is job. May you get your job. Because you have given up job.
Mtu wa pili, Jonas.
The second person, Jonas.
Batu wa msafina wakasema hivi,
People in the ark, they said this.
mwenyewe problème iko wapi?
Who is the cause of this problem?
Kumbe problème iko ba mtume mbaya.
They had to throw the problem in the waters.
Oh, Yesu wewe. Aussi longtemps Jonas hawamutupa mmaji, problème ingali, problème ingali.
As long as Jonas has not been thrown into the sea, the problem is still there. The problem is still there.
Aussi longtemps Jonas iko mubateau, problème ya bateau ingali.
As long as Jonas is still in the boat, the problem of the boat is there.
Dawa ni nini?
The problem is what?
Dawa ni nini?
The medicine is what?
Tupa mumai, tupa mumai.
Throw him Throw him in water.
Oh, niko nasema na mtu moya jioni ya leo, jioni ya leo, kwenye wamekutupa Mungu atakulogota hako.
I'm saying with someone this evening, this evening, where they have thrown you, pick you up.
Je dis bien, Mungu atakulogota hako.
God will pick you up.
Kwenye wamekutupa Mungu atakulogota hapo.
Where they have thrown you, God will pick you.
Nasema kwa jina la Yesu, Mungu akulogote kumai, Mungu akulogote, Mungu akulogote.
I'm saying in the name of Jesus Christ, may God pick you, may God pick you, may God pick you.
Sema yes, sema yes.
Say yes. Say yes. Preach.
Ukaiacha kule bataikula.
If you leave it there, they'll eat it.
Mungu akulogote.
May God pick you.
Mtu wa kufuata,
The second person,
Mungu anataka sema juu ya siku za mwisho.
God wants to speak about the last days.
Kaambia Jean Baptiste, wende nasema na wewe mkichaka ya Patimo, nasema na wewe kule mkichaka ya Patimo, wende kwanza kule, wende kwanza kule, na kule ndio kwenye Jean Baptiste akafunuliwa.
He told John the Baptist, you go and speak with you the Patmos. I speak with you in the island of Patmos. You first go there. You first go to the island. And that is where John the Baptist, he was revealed.
Naambia na mtu moya mwenye Mungu anataka sema naye, acha wakuécarter, acha wakuécarter, lakini Mungu anataka
I'm telling someone that God wants to speak with. Let them keep you away. Let them keep you away. But God wants to make you.
kucadrer. Mungu anataka kucadrer, Mungu anataka kucadrer kwa jina la Yesu.
God wants to make you. God wants to make you. In the name of Jesus Christ.
Na mtu mwingine wa kufuata, kisha nimalizie, namalizia kwa Yesu Kristo.
And the last person, then I finish. I'll finish with Jesus Christ.
Samson, Samson, mtu wa Wafilistini wanainuka.
Samson. Samson. The Philistines rose.
Wakati wanainuka, il fallait Samson aende oa kwa Wafilistini.
When they rose, they needed Samson to go and kill the Philistines.
Kwenye kwa problème ndio kwenye aende.
When there's a problem, that way should go.
Musa alikuwa na problème ndio kumai, ndio kwenye wamtume, ndio Golgotha ile kwenye kufupa la kichwa.
Moses had a problem in the water. Let them send him there. That is Golgotha. That is the great skull.
Pour terminer. Kisha tuombe Mungu.
Then we pray God,
Mungu Baba, maji ni dunia, maji ni dunia.
Lord Father, water is the world. Water is the world.
Mungu akasema hivi, kitu cha kugagamia
God said this. Thing that you stick on is Jesus.
ni Yesu.
Kusema nipate Yesu na watu yake, acha nitupe Yesu kwa dunia.
For me to get Jesus and his people, Let me send Jesus.
Nikisha mtupa kwa dunia, namurécupérer.
After sending him to the I will get him.
Niko nasema na watumishi hapa, siseme yeye hawezi sema amen.
You may not say amen.
Amen. Amen. Mungu akang'ang'ania Yesu, hakuna wokovu, Hakuna wokovu.
Jesus, God started no salvation. No salvation.
Na akamwacha, akamtuma kumai, amurécupérer
But he released him. He sent him to the water. Get him on Golgotha.
Akampata.
He got him.
Na hatapata Yesu tu, atapata na kanisa.
And he won't get Jesus only. He also get the church.
Hatapata Yesu tu, atakupata na wewe.
He won't get Jesus only. He also get you.
Oh, niko nasema na mtu mmoja mwenye atakuwa anafanya iko operation.
Send me someone that will do
Opérationnel.
Operation.
Opérationnel.
Operation.
Hapana watu wenyewe watagangamia.
Not people who will stick on something.
Yosefu akawaambia wandugu yake, mwende mwambie baba Yakobo kama aache Beno, kama aachilie Beno,
Joseph told his relatives, Yes. That will If he does not leave,
Yusufu
Joseph will die.
Amen. Amen. Amen.
Hata kuya.
Yes.
Joseph won't come.
Mkate yenye uko unatafuta, mimi nawaambia haki ya Mungu, mkate yenye uko unatafuta,
I'm telling you, I swear the bread that you're looking for, if you eat it,
ukaikula, unajiombesha, hautapata mkate.
you bankrupt, you never get bread again.
Kile kitu chenye uko unatafuta,
Something that you're looking for, it is the hand of Jesus, and you get it.
tia mikono ya Yesu na utakipata. Maisha yenye uko unatafuta iko mikono ya Yesu, iko mikono ya Yesu, utaipata.
The life that you're looking for is in the hands of Jesus Christ. It is in the hands of Jesus Christ. You will get it.
Oh, sijue mimi sihangaike na vyenye uko unatafuta, lakini pamoja na upako na uwezo uliko hapa, wewe wote mwenyewe uko hapa, utatoka hapa na unatémoigner, utatoka hapa na uko unatémoigner.
I don't know whatever you're looking for. But together with the anointing and whoever leave here, this place testify.
Wote wenyewe watatémoigner, wasimame waseme ni mie. Kamata kwa jina la Yesu, kamata kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus Christ.
Jinsi unapokea vile, acha uanze shuhudia, acha uanze shuhudia, acha uanze shuhudia.
The way you are receiving, you begin testifying. You begin testifying. You begin testifying.
Inamisha kichwa chako.
Bow down your head.